Welcome people. Wanamemba wa TWM, leo tupo na mashabiki sugu wa Regideso, yani village ya ON hapa ndo tupo. Tunataka tupige ma story na watu ambao ni mashabiki wa Regideso, na tunajua wiki iliyopita finally iliahirishwa tena hivi ambavyo tunaenda Ijumapili, tunajua tena tutacheza final, lakini ipo kama haipo. Sasa tunataka tujue maoni ya mashabiki wanaipokea vipi kitu, alafu walikuwa wanajiandaa vipi au wanajiandaa vipi kupigana na R1, yani kwenye mtanange wao na R1. Asante sana, tufuatilie mwanzo mwenga na pia sikiliza maoni ya mashabiki sugu wa Regideso. Inakuwaje ndugu?
Salama.
Mambo ni sawa?
Eh.
Sauti kidogo basi.
Sauti eh? Ah, mambo ni sawa tu, ni kawaida lakini.
Asante sana. Kwanza kabisa watu wa TWM wangetaka kujua jina lako unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Imani Hussein.
Imani Hussein.
Eh.
Unaishi hapa kabisa?
Kabisa kabisa.
Mzaliwa wa hapa?
Wa hapa O1 kabisa.
Asante sana. Wewe kama shabiki mlikuwa najipangaje kama mashabiki wa Regideso?
Ah, hapo kwa kujipanga. Yaani hapa tunatu yani
Yani
matarajio, yani matarajio ni kombe kuja O1.
Angalia kwanza kule ili watu
Yani kombe ikuje tu O1. Eh, ndio hivyo tu. Yani hapa ya mingi mingi sitasema nacholobe Swahili. Eh, yani tomotarajia kombe chwe ONOS Tu yani Basi yani hatutasema mengi.
tu. basi yani. Asante sana. Hayo ni maoni yako tosha.
Yani maana tunajua tunaweza na kombe itakuja wapi mu eh. Eh, ndo hivyo lakini sawa. Sawa.
Asante. Nikienda upande wangu wa kuume hapa kuna kaka mkubwa anapigia kaluji nyekundu. Inakuwaje ndugu yangu?
Safi.
Mambo ni sawa?
Kama kao.
Tulia sana.
Yani ente tu.
Asante sana. Kwa majina vile unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Daudi Ngom.
Daudi?
Daudi Ngom.
Wewe ni mzaliwa wa OE?
Yani mimi ni mzaliwa wa OE tu.
Kabisa.
Kabisa kama kao yani.
Asante sana. Wewe kama shabiki na tunajua mnaenda kwenye mtanange nyinyi na R1 kule chini, mnaenda kwenye finali, na pia tuchukue kwanza ni miaka kama 15 hivi ambayo ishapita nyinyi kabla kabisa hamjafika kwenye mtanange wa finali, na leo mmepata nafasi, mmepata bahati ya kufika kwenye finali. Kitu gani wewe kama shabiki ambao ulikuwa unasema kwamba kwenye moyo moyo kabisa tumefika tena tukiache hichi, vipi maoni yako?
Ya mimi kwanza naomba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kuanzia miaka 10 pita, yani kufika finali ndo hivi, inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu na inabidi yani tulijituma sana kimoyomoyo na kindani na kwa wachezaji wetu, ila nilikuwa naomba tu mashabiki wengine wenzangu na wajitume tu, na tulikuwa na matarajio kombe ije nyumbani, ndo vitu sina vingi yani.
Asante. Kwa sasa hivi tunaona finally mara wanaweka ratiba tena wanaiarisha. Wewe kama shabiki hii kitu unachukuliaje?
Yaani hicho kitu inabidi tuhuzunike sana na kiongozi ana yani tunaona kama anatufanyia vitu vibaya sana. Na sina mengi ya kuongea kwa maana mimi sio kiongozi wa sport Nyarugusu hapa kambini.
Asante.
Ila tunaomba atuwekee tu mtanange tucheze sisi na Warwani.
Asante sana.
Ndio hivyo.
Wewe kama shabiki sasa hivi ulikuwa naandaa zawadi gani kwa wachezaji wenu mkichukua kikombe kile kikija hapa ya kwanza?
Mimi kama shabiki nilikuwa naandaa zawadi ya 600,000 tu. Ndio ilikuwa zawadi yangu. Tukichukua kombe kitua nyumbani ndio naandalia hiyo kombe ya yani zawadi ya 600,000.
Asante sana.
Ndio.
Swali langu la mwisho ili tumalize kipindi chetu hapa ni kwamba watu wengi wanasema tunajua kwanza ni kati ya mavileji makubwa sana, nayo ni village kubwa ambayo inajulikana. Asante. Na pia kuna watu wengi sana wanazusha, wanasema kwamba vijana wengi sana mle ndani ni walaji sana vile vitu vile. Alafu tena ni wakunywaji sana, wanakunywa sana pombe. Hicho kitu wewe unakubaliana nacho?
Yaani hicho kitu niseme kwa hilo uelewe kwanza, hii ni village ambayo ni ya pombe sana na sio sisi. Pombe zinakuja zinatua humu, ila wengine ndo wanazikunywa sana tu, sio sisi vijana wa Moi. Kwa hiyo ni watu wengine wa kutoka nje ndo wanakuja kukunywa. Kwa hiyo hilo wanatubebea sifa nzuri na iza ni mbaya kwetu.
Asante sana. Wewe kama shabiki mkishakuwa kule Uwanjani kule, alafu mnakutana watu wawili tofauti, wewe na tuseme na shabiki mwingine wa R1 na wewe shabiki wa Regideso, alafu yale maneno jinsi ambavyo waga yanapishana pishana yale, kitu gani ambacho waga shabiki mwenzako akikiongelea wewe unachukia sana?
Yaani hicho kitu kilikuwa kitu akikiongelea akisema tu timu yangu ya Regideso hatuna kombe, hicho kitu nilikuwa nahuzunika sana, ndio maana nilikuwa napanda kiongozi aweke kombe ili tutue ikuje nyumbani.
Asante. Matumaini gani ambayo unayo sasa hivi?
Kwa sasa hivi na matumaini tukichukua tu kombe, yani wakiweka mtanango, na matumaini sana tu kuchukua asilimia 90 na kuja na kaweka 90 tunaweza tukachukua kombe, kwa maana mimi na nikisema tuanzie rekodi za hapo chini na wadai rekodi kati ya mechi mbili zote, na tushawahi kudraw ni moja, tushawahi kuweka mtanange mitatu na tushawahi kucheza mitatu yote tukawafunga miwili kwa draw moja, na hii ilikuwa mtanange wetu wa nne. Kwa maana matumaini yangu yote ilikuwa tutachukua tu kombe.
Asante sana. E bane, ulikuwa nami Roni Nyombinyo, Mr Crown aka Kantu. Mwanangu, neno la mwisho la kuambia wenzako wale wa kule chini kule wanaitwa watu wa R1. Neno la mwisho la majitapo, kujigamba nini, ni lipi ambalo unalo sasa hivi?
Mimi kujigamba, yani sitajigamba kwa sababu tukiangalia rekodi tunawazidi na tuna miaka sijui kama 5 au 10 hivi hatujawahi kufika sehemu kama hii tuliofika. Tunajua tu yani ni uhakika sisi kupata kombe, ndio hivyo kabisa.
Wewe una uhakika 100%?
Mia mia.
Asante sana. E bwana, tukutane uwanjani Ijumaa Jumapili. Asante sana. Mwanzo mwema. We?
Mimi ni Mchina.
Wewe ni Mchina?
Hmm?
Ni hao.
Ah, shahla malaka.
Asante sana.